Usikie, usikie muziki wa Injili, muziki wa wahubiri, jamii ya Yesu Kristo wenye shuhuda na kweli. Njoo ujiunge, ujiunge kwenye njia nyembamba. Neno lasema njia ni nyembamba ya kwenda uzimani, na njia pana wapitayo wengine ya upotevuni. Njoo usikie, usikie muziki wa Injili, muziki wa wahubiri, jamii ya Yesu Kristo wenye shuhuda na kweli. Njoo ujiunge, ujiunge kwenye njia nyembamba. Neno lasema njia ni nyembamba ya kwenda uzimani, na njia pana wapitayo wengine ya upotevuni. Hatumo, hatumo miongoni mwa wasitao, hatumo, hatumo kwenye kundi la mbwa mwitu, hatumo, hatumo, tumechoshwa na ya Babeli, hatumo na tuwashindi na Yesu Mwokozi.
Tumshukuru Mungu kwa wakati huu wa leo, wakati mzuri ambao tunaufikia. Ni muda kitambo tulikuwa tunasubiria muda kama na huu, na leo tunaufikia. Mungu asifiwe sana. Nina imani ya kwamba u muheri wa afya, mzima wa afya, na Mungu anakuwezesha, anakulinda kama vile anavyonilinda mimi pia. Nashukuru kipindi na masomo ambayo tuko tunaiendesha, ambayo tuko tunaifuata, ni kipindi ambacho kinasema ukweli muhimu wa sasa. Ukweli muhimu wa sasa ni somo ambalo tulisema kwamba mna masomo mengi ndani yake. Katika ukweli muhimu wa sasa tulisema ya kwamba tutajifunza jukwaa la miguu mitatu, jukwaa ambalo ni imara au podium ya eskalie tatu. Sawa? Podium ya eskalie tatu, jukwaa la ngazi tatu. Kumrazi. Na jukwaa hilo tuliona ngazi ya kwanza ambayo tuko mpaka sasa. Tulisema kwamba ngazi ya kwanza ni fundisho la patakatifu pa duniani na patakatifu pa mbinguni, tukichanga na siku 2300. Lakini sasa tulishajifunza patakatifu pa duniani. Katika patakatifu pa duniani tulisema kwamba na tukaona ya kwamba ni hema ambalo lilitengenezwa jangwani huko na Musa kwa kuongozwa na Mungu, ambaye alifanya kopi ya hema ambayo aliona hema iliyokuwa ya mbinguni. Na hiyo hema ndiyo ile hema ambayo ilikuja kubadilika ikawa nyumba ya Mungu Yerusalemu, hekalu takatifu la Mungu. Na katika hiyo hema tuliona kulikuwa huduma ambayo ilikuwa inafanyika pale. Na katika zile huduma hema yenyewe ilikuwa na nafasi kuu tatu. Na katika nafasi kuu tatu tuliona nafasi ya kwanza ni ua la nje. Katika ua la nje tuliona kuna madhabahu ya kuteketeza pamoja na birika la maji. Na tulipoingia katika sehemu ya pili ni sehemu ambayo inaitwa patakatifu au chumba cha kwanza. Katika patakatifu tuliona kwamba ndani yake kuko meza ya mikate ya maonyesho pamoja na kinara cha taa saba. Na katika hivyo tukaona kuko tatizo ambalo walimu wengi kuko kosa au error ambao walimu wengi hufanya katika masomo haya ya patakatifu, kwa sababu ni wengi tumefunzwa kwamba katika sehemu ya pili au chumba cha kwanza cha patakatifu Kuko kinara cha taa saba, meza ya mikate ya uonyesho pamoja na madhabahu ya uvumba. Lakini sasa tunaposoma Waebrania 9, Waebrania sura ya 9 natuambia ya kwamba katika patakatifu kuko meza ya mikate ya uonyesho pamoja na kinara cha taa saba peke yazo. Ina maana kwamba kuna vitu viwili peke yake. Sasa tukaingia sehemu ya tatu ambayo ni chumba cha pili ambacho ni patakatifu pa patakatifu au patakatifu sana au patakatifu mno. Hapo tuliona kuna vitu viwili pia tofauti na yale ambao wanatuambia kuwa ni kitu kimoja peke yake. Sasa tukaona ya kwamba Waebrania katuambia katika patakatifu pa patakatifu ambamo mnapatikana madhabahu ya fukizia uvumba pamoja na sanduku la agano ambalo ndani yake muko ile mbao mbili ya mawe iliyoandikiwa amri 10 za Mungu pamoja na kopo ya dhahabu ambayo ilikuwa ndani mana, pamoja pia na fimbo ile ambayo iliyochipuka. Sawa? Yaani kuna vitu viwili viwili na nafasi zote tatu. Na baada ya hivyo vitu na hizo sehemu tatu za patakatifu pa duniani, tulikuja kuona kuna kitu kingine, na kile kitu ni ule mwanga mkubwa unaotoka ulikuwa ukitoka mbinguni na kushuka juu ya sanduku la agano, inafurika, yani utukufu wa Mungu, na inaitwa Shekina. Shekina kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kikionekana kwa macho ya kuonyesha kuwa Mungu yuko hapa, ule mwanga mkubwa. Na ndiyo maana Mungu alisema ya kwamba munitengenezee mahali ambapo nitakaa katikati yenu. Na tulijifunza mengi na tukafaidika mengi kwa ile. Mungu akubariki ambao umeshafuata masomo haya na wewe ambaye ungali utatafuta na kufuatilia. Ila sasa leo kuna somo lingine. Na wakati tulitoa masomo haya katika kanisa tukafundisha kuhusiana na miaka 6,000, ndugu fulani wakakaribia kutupiga mawe na wengine wakasema kwamba hawa hawastahili hata kupangiwa kwenye program ya mahubiri. Unasikia ndugu? Alafu sasa watu wakakasirika, wengine wakasema vibaya na wengine hata kurudia nyuma kiroho. Sasa watu kama na hao ndio sasa na wale ambao maandiko iliandika. Au tusome kwanza, tusome kitabu ambacho kitatufasiria kidogo hapo. Isaya 30 verse ya 10 natuambia nini? Isaya 30 verse yake ya 10. 30 verse ya 10 nasema hivi: ambao wanawaambia waonaji msione, na kwa manabii msitabiri kwetu neno la haki, mutuambie maneno ya laini, mutabiri maneno ya kudanganya. Watu kama na hao wapo ambao waambia waonaji kwamba msione, na kuambia wanabii msitabiri maneno ya haki, bali mtuambie maneno ambayo ni laini, yale yadanganyayo. Na tusome kitabu cha Kifaransa Louis Segond. Kitabu cha Kifaransa Louis Segond, Esaïe chapitre 30 verset 10 nous dit: qui disent aux voyants, ne voyez pas, et aux prophètes, ne nous prophétisez pas de vérité, dites-nous des choses flatteuses, prophétisez des chimères. Unaona, ina maana kwamba Wao wanapenda kuambiwa mambo ambayo yanaflatte, les choses flatteuses, yani mambo yanayodanganya. Alafu wanapodanganywa kisha unapiga maneno ya kusema toa utabarikiwa, watu humiminika na kutoa sadaka kwa wingi. Comedy ndio watu wanaitaka katika makanisa siku za leo, na kwa sababu nabii alifundisha hayo, haitatubabaisha. Ndugu mpendwa, nishukuru kwamba Mungu alineemisha watumishi wake na kutufunulia mambo kama na haya. Vile vile watu kama na hao wanaosema maneno hayo na wanaotaka kufundishwa, kuhubiriwa maneno laini yanayodanganya, ni sawasawa na wale wanaowafundisha yale yanayowadanganya na yale ambayo ni laini. Tukiangalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 verse ya 13. Wakorinto wa pili 11 verse ya 13 inatuambia 11:13 inasema hivi: maana hawa ni mitume ya uongo wenye kutenda kazi kwa hila, wakijigeuza wenyewe kuwa kama mitume wa Kristo. Ina maana kusema kwamba wale wanaofundisha kondoo za Mungu maneno ambayo yanayodanganya, wakiona kuwa ndio maneno laini, maandiko yanasema wazi kwamba hao ni mitume wa uongo. Sawa? Na wanajifananisha, ha? Wanajifanya kuwa mitume wa Kristo. Ndiyo maana na wewe ambaye unataka kufundishwa maneno laini unakuwa kondoo wa uongo, sio kondoo wa Kristo, lakini unajifananisha kuwa kondoo wa Kristo. Vile vile hao wanaofundisha maneno ya uongo tena yanayoonekana kuwa laini ni watu ambao hawamtumikii Mungu. Kazi yao tutaiona katika kitabu cha Warumi 16 verse ya 18. Warumi 16 verse ya 18 inasema hivi: kwa sababu watu walio hivyo hawamtumikii Bwana, hawamtumikii Bwana wetu Kristo. Wanamtumikia nani basi? Lakini matumbo yao wenyewe, na kwa maneno matamu, maneno matamu yenye kupendeza, wanadanganya mioyo ya watu wasio na ubaya. Sasa watu kama na hao, walimu kama na hao, ni wale ambao wanatumikia matumbo zao, wanadanganya watu wakiwaambia maneno matamu, sawa, na kuwaangamiza watu ambao ni watu wa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema wazi kwamba watu kama na hao hawamtumikii Mungu bali matumbo yao. Unaona? Sasa wakati wanapokuwa wanatumikia matumbo zao, hawamtumikii Mungu, unategemea kuwa mishahara yao ni gani? Ndio swali. Unategemea kuwa mishahara yao ni gani? Vile vile maandiko yanaonya kwamba tusiwadanganye watu. Wewe ikiwa ni mwalimu unataka kutumia uongo ili wadanganye watu ufaidike pesa, mali au kitu chochote kile, baada ya muda ukuje kupata mauti ya milele, inakufaidia nini? Kitabu cha Wakorinto ya kwanza 8 verse ya 11. Wakorinto ya kwanza 8 verse ya 11 natuambia hivi. Nasema hivi: na mwenye udhaifu anaangamizwa na elimu yako. Yule ndugu na Kristo alikufa kwa ajili yake.
Wakati unafundisha maneno yanayodanganya, sawa, unakuta kuna mtu ambaye ni mdhaifu wa kiroho, hajakuwa kiroho. Mtu yule anaposikiliza maneno yako matamu tena laini yanayodanganya, yule mtu unamwangusha, na unapomwangusha, kumbuka yule mtu Mungu Kristo alimfia msalabani kama vile alivyokufia wewe, lakini unajitahidi, unajikaza kufanya maandalizi, nitafanya nini ili niwadanganye watu? Ole wako wewe mwalimu unayefundisha maneno ya uongo yanayodanganya. Ole wako wewe mwanafunzi ambaye unatamani kusikiliza maneno laini yanayodanganya. Asante sana. Na siku ya leo nikwambia kwamba tuna somo nzuri sana ambayo tutaenda kujifunza, na masomo haya yatatusaidia sana sana katika safari yetu. Katika kitabu cha huduma ya uponaji inatuambia kwamba hatuna muda wa kupoteza. Inatuambia hatuna muda wa kupoteza, na ikiwa hatuna muda wa kupoteza tufanye nini basi? Sawa, tufanye nini basi? Moja kwa moja inabidi tupige hatua, tuongeze kasi. Maandiko yanaposema kwamba hatuna muda wa kupoteza, ina maana kwamba muda ambao ushapita ni mwingi, tunabakiza muda mchache. Kama vile wacheza mpira wanaofikia muda wa nyongeza hivi, lakini sisi hatuko katika muda wa nyongeza. Mungu hana nyongeza. Wanapofikia muda wa nyongeza huwa wanakuwa na kasi kubwa. Sasa na sisi hatuna muda wa kupoteza jameni. Basi tunyenyekee tuombe ili tupate kuendelea. Na litukuzwe jina lako mtakatifu, Mungu wangu, Mungu muumba mbingu na nchi, muweza wa yote. Tunanyenyekea kwako tukikushukuru kwa makubwa na maajabu ambayo unatutendea sisi. Tunaomba msamaha, unisamehe dhambi na makosa, unisamehe kwa yale nimekosea. Msamehe mwanafunzi anayesikiliza, msamehe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Utuwezeshe Roho Mtakatifu akuwe mwalimu mkuu na kiongozi katika yote, kupitia tukufu wa jina lako Yesu Kristo yafanyike haya. Amina. Asante mpendwa. Nilisema ya kwamba katika jukwaa la kwanza, katika yale majukwaa matatu, katika ngazi ya kwanza kwenye ile jukwaa imara ni patakatifu pa kidunia na patakatifu pa mbinguni, tukichanga siku 2300, na tayari patakatifu pa kidunia tushaona, na leo tunaingia kwenye somo ambalo nasema patakatifu pake pa mbinguni. Patakatifu pa mbinguni. Katika patakatifu pa mbinguni tutaona ni namna gani au ni nini Yesu anafanya, au huduma zile ambazo zilikuwa zikifanyika huku jangwani zinafanyika fanyika namna gani mbinguni. Tutaona haya yote na tutaona ni nini ambayo tulipewa kama zawadi na ni nini ambayo inatupasa sisi kufanya leo. Moja kwa moja tutasoma kitabu cha Waebrania, Waebrania 10 verse ya kwanza. Waebrania 10 verse ya kwanza nasema hivi: basi kwa kuwa Torati ni kivuli cha yale mema yatakayokuwa, wala si sura yao yenyewe, haiwezi hata mara moja kwa zabihu ambazo wanazitoa katika mwaka daima kukamilisha wenye kukaribia. Nichukue kitabu cha Kifaransa, kitabu ni Waebrania 10 versi ya kwanza.
Katika kitabu cha Kifaransa Louis Segond, Waebrania 10 verse ya kwanza. Verse ya kwanza nasema hivi: En effet, la loi qui possède une ombre des biens à venir et non l'exacte représentation de choses ne peut jamais, par les mêmes sacrifices qu'on offre perpétuellement chaque année, amener les assistants à la perfection. Hapa kitu ambacho nitachukua ni hii neno ambayo inasema kwamba Torati ni kivuli cha yale mema yatakao kuwa, wala si sura yenyewe. Inamaanisha kwamba yale ambayo yalikuwa yakifanyika katika hekalu takatifu hapo jangwani na yale ambayo yaliendelea mpaka hekalu la Yerusalemu, hivyo vyote ilikuwa ni kivuli cha mambo mazuri ambayo yatakayokuja, wala si sura yenyewe, au ambayo yatakuwa au yapo, lakini si sura yenyewe. Kama unavyonitazama mimi ni huyu hapa, lakini kivuli changu ni hiki, kwa sababu jua inatokea upande huu, kivuli ni hiki. Sasa kivuli changu siye mimi mwenyewe, sawa? Lakini sasa ikiwa hekalu ile ilikuwa ni kivuli, je, kuna original? Tutaona leo. Na katika kitabu cha Ufunuo 5 verse ya 5 nasema hivi: na nyuma ya maneno haya nikaona, natazama, hekalu la hema ya ushuhuda katika mbingu lilifunguliwa. Ufunuo hii inatuonyesha ya kwamba kulikuwa na hekalu ambalo liko mbinguni, tofauti na lile ambalo lilikuwa jangwani. Na 11 verse ya 19 nasema hivi: hekalu la Mungu likafunguliwa katika mbingu, na sanduku ya agano lake ilionekana ndani ya hekalu lake. Hapo inashuhudia kweli kwamba hekalu la Mungu liko wapi? Katika mbingu, ambalo ni original. Ikiwa Musa alijenga ile jangwani, alijenga kile ambacho Mungu alimuonesha, na Mungu alimwambia tengeneza sawasawa na jinsi nilivyokuonesha wapi? Mlimani. Na kitabu cha Pambano Kuu sura ya 23 hiyo inafasiri mambo ambayo tutaenda kujifunza kwa siku ya leo, kwa sababu inasema kwamba hema takatifu ya kweli inapatikana, hema takatifu ya kweli ambayo ndiyo ya Agano Jipya, sawa. Hema takatifu ya kweli iliyoko mbinguni ndiyo hema ya Agano Jipya, sawa. Na alipokufa Kristo, huduma zile zilikuwa zinatendeka zilikoma. Inapatikana katika kitabu cha Pambano Kuu sura ya 23, kufunua siri ya patakatifu. Ni kipengele cha tatu ambayo tunasema siri ya hema, katika siri ya hema, siri ya hema. Sasa tutaenda kuona ni namna gani Yesu anaendesha huduma hizo katika hema ile ambayo ni takatifu, ambayo iliyoko mbinguni. Na ndiyo maana kuna kazi ambazo tutazionesha ambazo zilikuwa zinatumikiwa, ambazo zinaendelea kutumikiwa na Yesu Kristo katika hekalu hilo la mbinguni. Na hema takatifu ya mbinguni ndilo tunaita patakatifu, ambapo palitakaswa. Sawa, kulikuwa patakatifu pa kidunia na patakatifu pa mbinguni. Sasa na ndio somo la leo. Tukisoma Daniel 8 verse ya 14, Daniel 8 verse ya 14 natuambia hivi: akaniambia, hata magharibi na asubuhi 2300, halafu pahali patakatifu patatakaswa. Hata jioni na asubuhi 2300, pahali patakatifu patatakaswa. Hapo sasa ndipo tunaelekea kwenye bango letu hili. Tunaelekea kwenye bango letu hili hapa. Tunaona somo hili linasema majuma 70 na siku 2300. Majuma 70 na siku 2300. Ndio somo ambalo tutaona kwa jioni hii ya leo. Kwa nafasi hii na kuomba ndugu mpendwa, ujitahidi sana kusikiliza kwa makini, kufuatilia vizuri video hii mpaka mwisho, na utaelewa maana yake ni nini hapa. Na tutajikita katika Danieli ile 8 sura ya 10, sura ya 8 verse ya 14 pamoja na Daniel sura ya 6 verse ya 24. Asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Hapo tutaona patakatifu ni nini, kama vile tulizungumza patakatifu pa mbinguni pamoja na ule utakaso ambao patakatifu palitakaswa ni namna gani na ni kipindi gani. Sasa tunaenda kwa Danieli 9, tunaanzia verse ya kwanza. Daniel 9 verse ya kwanza nasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero, kwa uwezo wa Wamedi, kwa uzao wa Wamedi, aliyekuwa samani, aliwekwa mfalme juu ya ufalme wa Wakaldea. Katika mwaka wa kwanza wa utawala wake, mimi Daniel nikafahamu kwa njia ya vitabu hesabu ya miaka juu ya neno la Bwana lilikuja kwa Yeremia nabii kwa kutimiza ukiwa wa Yerusalemu hata miaka 70. Kitu ambacho nitachukua hapa si miaka, bali ni neno ambalo Daudi anasema nani, samani, neno ambalo Daniel anasema kwamba kwa njia ya vitabu nilifahamu, yani kwa kujifunza, kwa kuvisoma vitabu alielewa, alifahamu, alijifunza kuhusiana na ile miaka 700 ambayo Yeremia alifanya nini? Aliambiwa na Mungu kwa ukiwa wa Yerusalemu. Sasa shauri ambalo nitakupatia na wewe pia mtazamaji wangu ni kwamba kwa kuvisoma vitabu utafahamu mengi. Usiwe mzembe wa kujifunza, usiwe mzembe wa kusoma Biblia, usiwe mzembe wa kusoma vitabu vya Roho Nabii, usiwe mzembe wa kusoma vitabu, kwa sababu kwa kuvisoma vitabu tunaongea na Mungu na tunajua ni nini Mungu anataka katika maisha yetu. Niseme ya kwamba tujitahidi sana kusoma ili tupate maarifa. Na tunaposoma kitabu cha Yoeli Yoeli 3 versi ya kwanza inasema hivi: kwa maana tazameni, katika siku zile na kwa wakati ule, wakati nitakaporudisha tena wafungwa wa Yuda na wa Yerusalemu, nitakusanya mataifa yote na nitawashusha kwa bonde ya Josafati, na nitawasihi pale kwa watu wangu na kwa urithi wangu wa Israeli ambao waliwasambaza katikati ya mataifa na kugawanya nchi yangu. Hata Yoeli anatabiri kwamba Bwana anasema kuwa atawarudisha watu wake katika mji wao. Na tunaposema ya kwamba atawarudisha, na Daniel anasema kuwa katika kusoma vitabu aligundua wakati ule ambao Yerusalemu watarudi. Na tukisoma kitabu cha Daniel pia 9 verse ya 24, Daniel 9:24 inasema kwamba 9:24 inasema muda wa 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kumaliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia maono na unabii muhuri na kupaka na mafuta yeye aliye mtakatifu sana. Muda wa majuma 70, muda wa majuma 70 umeamriwa juu yako na taifa lako, juu ya mji wako. Sasa ndio masomo ambayo tutaenda kujifunza kwa sasa, kwa sababu nabii alioneshwa wakati alikuwa akijifunza kuhusiana na ile miaka 70, akajisikia kuchanganyikiwa, ndiposa malaika mwenyewe akashuka kutoka mbinguni ili apate kumfundisha Daniel, na alimfunza mengi, na ndipo alipomwambia kwamba muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya taifa lako na juu ya mji wako mtakatifu. Na katika hilo tutaona ya kwamba ni wakati gani ambayo hii juma 70 ilianza na ikaisha muda gani, kwa sababu iko katika yale miaka ile siku 2300. Tutaona namna gani vinagabuliwa pale na vinaingiliana vipi. Tunashuka na kusema 25 sasa inamalizia kusema hivi, inatoa nafasi ujue basi na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga Yerusalemu hata mpakaliwa mkubwa yatakuwa majuma 7 na majuma 62. Njia kuu itajengwa tena na ukuta hata katika nyakati za taabu. Kitu ambacho Daniel anaambiwa na malaika ni kusema kwamba haya majuma 70, hii juma 70 inaanzia pale ambapo mfalme alitoa mbiu au alitoa oda au alitangaza kurudi kujenga Yerusalemu tena. Na Wafalme ambao walipiga mbiu ya kujenga mji huu walikuwa ni wafalme watatu. Walikuwa ni wafalme watatu. Lakini sasa wafalme hao watatu, wa mwisho ndiye alifanyikiwa. Wa mwisho alifanyikiwa. Kulikuwa Dario alitangaza hilo. Kulikuwa mfalme Koreshi alitangaza hiyo, lakini aliyekuja kufanyikiwa ni mfalme ambaye ni Artashasta, ndiye alifanyikiwa. Na mbio ya mwisho hii ilitangazwa mnamo mwaka wa 457, mwaka wa 457 kabla ya kifo cha Kristo, kabla ya kifo cha Kristo, yaani kabla Kristo. Tukirudi katika bango letu hili, barua ya mfalme mwaka wa 457 ni hapa. Yaani kutokea mwaka huu wa 457 kabla ya Kristo, mbiu ya mwisho inatangazwa ya kurudi tena kujenga Yerusalemu. Sasa majuma 70 yanaendelea namna hii. Malaika anamwambia Daniel, kutoka mwaka huu kipindi hiki mpaka kupakaliwa mafuta kwake Masihi, yaani kubatizwa kwa Yesu Kristo, kutakuwa majuma 7 pamoja na majuma 62. Majuma 7 pamoja na majuma 62. Sasa katika majuma 7 haya tutaenda na hesabu ya kusema kwamba siku moja ni kama mwaka mmoja. Na tunapokamata siku moja kama mwaka mmoja, majuma 7, unakamata juma moja ina siku 7, hapo tunajikuta tuko na miaka na siku 49, siku 49. Na siku 49 ni sawa sawa na miaka 49 vile vile. Yaani hapa majuma 7 tunajikuta na miaka 49. Sasa katika miaka hii kuna majuma 62 au 62 ambayo ina miaka 434. Sasa hii majuma 7 tukijumlisha tunajumlisha majuma 62 tunakuwa na majuma 69, majuma 69. Na hii majuma 69 kunasalia juma moja, kunasalia juma moja kwa sababu majuma 69 ni miaka 483. Majuma 69 ni miaka 483, 483. Sasa kunasalia na juma moja. Ili juma moja tutalipata hapa. Sawa? Hii majuma 7 mimi nilichukulia kama ni kipindi ambacho kulikuwa kunafanyika ujenzi wa Yerusalemu. Sasa kutoka hapo mpaka huku ndio tunajikuta na majuma 62 katikati. Sasa kutoka sasa kwa Masihi kupakaliwa mafuta, yani Yesu kubatizwa, mpaka mahali ambapo alikatiliwa mbali, kama vile nabii anaendelea kusema katika verse ya 26, na nyuma ya majuma 62 Anasema nyuma ya majuma 62 mwenye kupakaliwa atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu tena. Yaani kwamba Kristo ambaye alipakaliwa mafuta, alibatizwa na Roho Mtakatifu akaja juu yake, baada ya miaka 3.5 katika hili juma moja ambalo linasalia, ndani ya miaka 3.5 aliuawa. Na hapa alipakaliwa, alibatizwa mnamo mwaka wa 27, inakuwa sasa ni nyuma ya Kristo kuzaliwa, nyuma ya Kristo kuzaliwa, yani AD. Ila sasa hapa kuna kwa tatizo ambayo mimi nalionaga hapa. Tunaposema AD ina maana after death, after death. Na tunaposema after death, yani ni baada ya kifo. Tunaposema baada ya kifo na bado hajafa, hapa kuna kwa tatizo lipo. Na tatizo linatokana na nini? Tatizo linatokana na hii, huyu mnyama ambaye alibadili majira na sheria, kwa sababu yeye alisema ya kwamba alipozaliwa tu Kristo akageuza kuwa siku inakuwa mwaka unaanza mwaka wa kwanza, na ndiyo maana hii 27 inaonekana hapa. Lakini niseme ya kwamba sio ndio mwaka wa 27, kwa sababu ilikuwa bado ni agano la kale. Agano Jipya ilianza kwa damu ya mkombozi, damu ya Kristo ndio ilianza agano jipya. Sasa tunaposema kwamba mwaka wa 27 ni after death, hapo tunakuwa tunadanganya. Lakini huu mwaka ni mwaka ambao uko kabla ya 31, sawa? Na Kristo alikufa, agano la kale likaisha, agano jipya likaanza. Ina maana kwamba alizaliwa katika agano la kale, akabatizwa ndani ya agano la kale, alipokufa sasa ukurasa ukabadilika. Na ndiyo maana katika miaka hii la juma la mwisho kunakuwa miaka 3.5 mbele na miaka 3.5 nyuma. Ni kusema ya kwamba juma moja ina siku 7 na siku 7 ni sawasawa na miaka 7, sawasawa na miaka 7. Sasa miaka 3.5 ambayo ilitangulia ni kutoka kubatizwa kwake Kristo mpaka kufa kwa Kristo. Hapo tunamaliza agano la kale. Sasa miaka 3.5 ambayo iko nyuma ni pale kufa kwa Kristo, ambapo ni agano jipya mpaka kufa kwa Stefano ambaye mfia injili wa kwanza. Hii inamaanisha nini? Majuma 70 naamriwa kwa mji wako mtakatifu na kwa watu wako. Inamaanisha kwamba Mungu alikuwa alishaona tatizo ambalo litatokea baadaye kwa Israeli, ya kwamba Kristo atakuja na Kristo akija watamkataa wao, na muda wao wa kukamilisha kukataa kwao ni muda huu wa miaka 490 kutimia. Donc katika mwaka huu wa tukiendeleza hesabu hii, hata kama ni hesabu ambayo si isiyofaa, ni hesabu haifai, kutokea 27 mpaka 31 Kristo akauawa. Kristo akauawa kwa sababu alikufa wakati wa Pasaka wa mwaka huu wa 31. Sasa kutoka mwaka huu Tukichia ingine miaka 3 na nusu, hapo tunajikuta kwenye mwaka wa 34. Mwaka wa 34 Stefano akafanya nini? Akauawa kwa mawe, na ndiyo mtume wa kwanza aliyouawa kwa ajili ya injili ya Kristo. Sasa Stefano alipouawa pale haikukuwa bure tu. Walifanya vikao, wakakaa, wakasema ya kwamba ni mwisho sasa, yatosha kusikiliza injili ya Yesu. La hawa watu wanazingua, wanasumbua. Ndiposa wakapanga shauri ya kusema atakaye ubiri tena injili ya Yesu kuuawa na auawe. Ndio mwisho wa majuma 70, majuma 70 ambayo malaika alimfundisha Daniel. Sasa majuma haya kuisha kwake maana yake nini? Ndio mwisho wa kuhesabiwa kama taifa la Mungu Israeli, mwisho wa kuhesabiwa kama taifa pekee, yaani mwisho wa upendeleo wao ni mwaka huu. Sawa, mwaka huu sasa. Na ikiwa ndio mwisho, injili na neema ikapewa kwa watu wote ulimwenguni. Neema ilipopewa kwa watu wote ulimwenguni, ndiposa Mungu Kristo aliwageukia ulimwengu mzima, aliwachagua mitume mbalimbali ambao waliweza kufanya kazi katika mataifa yote. Na miaka hii inaendelea, wakati majuma 70 inaisha, tulisema ya kwamba majuma 70 yanaanzia pale ambapo mfalme Artashasta anatoa mbiu au anaruhusu kujenga upya Yerusalemu. Yaani anatoa barua rasmi, anatoa sheria rasmi, yaani anatoa ruhusa Israeli kurudi kwao na kujenga upya Yerusalemu. Na barua hii ilipewa na Ezra. Ukisoma kitabu cha Ezra, sura 7 versi ya 11 unafika mpaka 14, unarukia versi ya 17, utaona barua ambayo mfalme alimpatia, na ye ndiye aliongoza watu na kurudi nao wapi? Yerusalemu. Sasa katika patakatifu pa mbinguni ndio somo ambayo tuko tunajifunza. Huduma ya patakatifu pa mbinguni ilianzia pale alipobatizwa. Ubatizo wake unaashiria lile birika ambalo lilikuwa ndani maji, ambalo kuhani alikuwa akitoka kwenye madhabahu ya kuteketeza, anapita ananawa kwanza pale mikono. Baada ya kunawa mikono, ndiposa anaingia patakatifu. Sasa ubatizo wa Kristo unaashiria ile birika la maji. Katika mwaka huu ndio kazi ya patakatifu pa mbinguni ilianza, na kuhani mwenyewe na ndiye kondoo mwenyewe. Kuhani ni Yesu Kristo na ndiye kondoo aliyechinjwa. Kondoo aliyechinjwa, Kristo anaashiria kondoo ambaye alikuwa anatolewa kafara kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ondoleo ya dhambi. Sasa Kristo akufia mtu mmoja, kwa sababu hapo jangwani au hapo zamani Yerusalemu walikuwa wakichinja wanyama kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Unakuja ulitenda dhambi, unaleta nyama, anachinjwa. Wewe peke yako unasamehewa kivyako, lakini Kristo ni kondoo pekee ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi ya wote, dhambi ya wengi. Sasa katika mwaka huu 31 alikufa pale Kalvari msalabani, na alipokufa msalabani, hapo huduma ikaendelea, kwa sababu hii inaashiria ile madhabahu ambayo ilikuwa ya kuteketeza. Sasa alichinjwa, alipochinjwa ikabidi azikwe, ila kaburi haikuweza kumteketeza kama vile kondoo na mbuzi walikuwa wakiteketea kwenye madhabahu ile ya kuteketeza. Sasa hapa ndio inachukua ile nafasi ya madhabahu ya kuteketeza, na Kristo akaingia moja kwa moja katika patakatifu pa mbinguni, chumba cha kwanza. Chumba cha kwanza aliingia mnamo mwaka wa 31 patakatifu pa mbinguni, sawa, mnamo mwaka wa 31, kwa sababu alifanya siku 40 akapanda kuelekea mbinguni. Siku 40 sio mwaka, ni katika mwaka huu huu ambao aliuawa, ndio mwaka huu huu ambao alipanda kwenda mbinguni, kwa sababu alibatizwa mwaka wa 27, baada ya miaka 3.5 akauawa, akakufa msalabani. Na alipokufa msalabani kwa mwaka huu wa 31 au 31 alipanda kwenda mbinguni. Na Kristo alipopanda kuelekea juu mbinguni, ni hapo ndipo alipoanza huduma yake katika chumba cha kwanza cha patakatifu pa mbinguni. Na tulisema ya kwamba ua la nje lilikuwa na nafasi mbili, vyombo viwili, madhabahu ya kuteketeza, sadaka ile ya kuteketeza, pamoja na birika la maji. Na tuliona kuwa birika la maji inaashiria ubatizo wa Kristo, na ile madhabahu ya kuteketeza iliashiria msalaba wa Kristo na kaburi. Sasa kaburi haikufanyikiwa kumteketeza Kristo, bali alifufuliwa. Alifufuliwa. Tuone shahidi hizi katika kitabu cha, tunaanza na Mathayo 3 verse ya 16. Mathayo 3 verse ya 16 inasema, wakati Yesu alipobatizwa, mara moja alitoka katika maji, na tazama, mbingu zikafunguliwa, akaona Roho ya Mungu akishuka kama hua akikuja juu yake. Wakati alibatizwa, mbingu zilifunguka na Roho Mtakatifu alishuka kwa umbo la hua na kushuka juu yake, kama vile tunavyoona kwenye bango hili. Hii ndiyo inaashiria yale maji, ile birika la maji ambayo ilikuwa kwa kuingilia kwenye mlango wa patakatifu, chumba cha kwanza. Na hapo inaenda sambamba kabisa na ile kazi ambayo ilikuwa ikifanyika kwenye hekalu. Na Luka 23 mstari wa 44 inasema hivi. 44 anasema, ilikuwa karibu na saa 6 azuhuri, na giza lilikuwa juu ya nchi yote hata saa 9. Jua lilipunguka, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu alipolia kwa sauti kubwa akasema, Baba, katika mikono yako ninaweka roho yangu. Na alipokwisha kusema maneno haya akatoa roho. Katika sasa sehemu ya madhabahu ya kuteketeza, hapo tunaona kifo cha Yesu. Yaani Kristo ni kondoo ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi ya watu wote, dhambi za watu wote, tofauti na wale kondoo ambao walikuwa akifa Kwa ajili ya dhambi ya mtu mmoja mmoja, tofauti kabisa, kwa maana yeye ndiyo kuhani mkuu na yeye ndiye kondoo, na huduma ile anaifanya kwa kufia wote. Na ushahidi mwingine tutaona katika kitabu cha Luka 24 verse ya 6 na ya 7. Ni namna gani? Je, kaburi ilimteketeza? Kaburi je ilimteketeza? 24 verset 6 Luke inasema hivi: hayuko hapa, lakini amefufuka. Kumbukeni namna alivyosema nanyi alipokuwa hajatoka Galilaya, akisema, imepasa mwana wa watu kutoka katika mikono ya watu wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Kaburi halikufanyikiwa kumuteketeza mfalme wetu, kwa maana alifufuka. Alifufuka, na kufufuka kwake ndio ushindi wetu. Sasa kitu kingine ambacho tutaona kama ushahidi, Kristo alipofufuka hakuishi tena miaka mingi, wala hakuishi hata mwaka mmoja, bali alifanya siku 40 peke yake, siku 40. Na alipofanya siku 40 alipalizwa, alipaa kwenda juu mbinguni. Samani vesi ya 51, 51 Luka ile ya 24 inasema hivi: na hata alipowabariki akajitenga nao, akachukuliwa juu katika mbingu. Bwana ni mwema. Alipowabariki ni hapo kipindi Yesu alikuwa akiwagaga wanafunzi na kuwaambia, mamlaka yote nimepewa mimi juu mbinguni, duniani na kuzimu pia. Sasa tayari ushindi unapatikana na anarudi, mission ambayo alikuwa kuifanya inakamilika. Hapo anamaliza sehemu ya kwanza ya hekalu la mbinguni. Ushindi ukapatikana, kondoo hakuteketea bali alifufuka. Sasa tutaenda kuona alipopanda kutoka juu mbinguni na kwenda juu kutoka duniani na kwenda juu mbinguni, alifikia wapi? Ni pale ambapo nilisema kwamba alifikia kwenye mahali patakatifu, chumba cha kwanza cha hekalu la mbinguni. Na katika chumba cha kwanza cha hekalu la mbinguni, kama vile Yohana alisema kuwa hekalu la mbinguni lilifunguliwa na sanduku ya agano ikaonekana ndani yake. Lakini hapa ambapo Yesu alifikia, kazi ambayo aliifanya, kwa sababu katika hekalu la duniani tuliona kulikuwa mikate, meza yenye mikate ya onyesho pamoja na kinara cha taa saba. Kristo yeye hakuwa na mikate mikononi wala taa, hapana. Bali kazi ambayo alifanya, kwanza aliwatimizia ahadi ya kumimina Roho Mtakatifu. Sawa, tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2 verse ya 3, 2 verse ya 3 inasema hivi: na zilionekana kwao ndimi kama za moto zilizogawanyika zikawakalia kila mmoja wao, wakajazwa wote Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowapa kusema. Hapa ahadi ile ikatimia ya kupewa Roho Mtakatifu, na wote wakajazwa na Roho. Sasa hii ni ushahidi ambao inaonyesha Kile ambacho Kristo aliahidi kukifanya kwa mitume, na inaonesha, inaashiria ile kinara cha taa saba, kwa sababu maandiko nasema ya kwamba Ufunuo nasema zile taa saba ni roho saba za Mungu. Sasa Roho Mtakatifu huyo huyo ana kazi mbalimbali kwa aina hizo saba, akawashukia mitume. Ndio kazi ambayo Kristo alifanya katika patakatifu. Na kazi nyingine aliyoifanya ni tunaiona katika Matendo ile ile 2:41 verse ya 41, nasema hivi: walikuwa samani tunasoma ile Matendo 24. Kumrazi, samani sana, ni Matendo 2 verse ya 41 41, nasema nao walipokea neno lake kwa furaha, wakabatizwa, na siku ile wakazidishwa watu kama 3,000. Kanisa lilijaa kwa sababu maneno yalitolewa kwa kishindo, kwa maana Roho Mtakatifu alishuka kwa nguvu. Na hii ndiyo kazi ambayo Kristo aliifanya patakatifu pa mbinguni. Kwanza kinara chiliwaka cha taa saba kiliwaka vizuri, ndio Roho Mtakatifu kumiminika kushuka kwa nguvu. Na hii ndiyo roho ya unabii nasema kwamba ni mvua ya vuli, mvua ile ya kwanza, yaani mvua yenye inaruhusu kupanda mbegu, na mbegu ambayo Kristo alipanda ni Injili. Sasa mvua ya masika itakuja nyuma, ambayo itaruhusu kuvuna mazao mazuri. Sasa Kristo akafanya hii kazi ya kuwapa Roho Mtakatifu pia na kulisha neno lake kwa wingi, kutoa neno kwa wingi, na mikate ile ni neno la Mungu. Kinara cha taa saba ni Roho wa Mungu. Hapo ndipo Kristo alimaliza kazi yake, aliendesha kazi yake kumrazi ya kuwajaza watu Roho Mtakatifu na kulisha maneno yake. Na kazi hiyo iliendelea tunapoona hii miaka 3.5 kutoka kwa ubatizo wa Kristo mpaka kwa Yesu, kufa kwake, na kunakuwa ingine miaka 3.5 kutoka kufa kwa Kristo hadi kufa kwa Stefano kwa kupigwa mawe. Hii inaashiria ile juma moja, inaonyesha ile juma moja ambayo ilisalia, kwa sababu huku nyuma kulikuwa majuma 69, majuma 69, na hili juma moja ambalo lilisalia linagawuliwa mara mbili, kwa sababu hii miaka 3.5 iko katika Agano la Kale na hii ingine miaka 3.5 iko katika Agano Jipya. Kwa maana Kristo alizaliwa katika Agano la Kale, akaishi mwa Agano la Kale, akabatizwa mwa Agano la Kale, lakini kufa kwake ndio ligawa Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa majuma 70 yanaanzia kutangazwa Mbiu ya kujenga Yerusalemu hadi kufa kwa Stefano msalabani mwaka wa 34 AD. Sawa? Na ndiyo maana iligawuliwa mara mbili kwa sababu iko katika zama mbili tofauti, ili juma la mwisho. Sawa? Miaka 3.5 ya Agano la Kale na miaka 3.5 ya Agano Jipya. Sasa Kristo aliendelea na Stefano pia alikuwa ni mfia injili wa kwanza, kwa sababu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu na alikuwa na neno la Mungu thabiti, hakutetemeka wala kuwa na shaka wala woga ya kuuawa. Na alisema kwamba nimemwona Kristo kwenye mkono wa kuume wa Mungu katika hekalu la mbinguni. Hapo ni shuhuda ambazo ziko wazi, na Kristo aliendelea kufanya kazi yake humo mpaka ingine miaka 1840 ya mbele ili kutimia miaka 2300. Kazi iliendelea kutoka ule mwaka wa 31 alipopaa kwenda mbinguni mpaka mwaka wa 1844, 1844. Ni hapo ndipo kina Miller, William Miller pamoja na wengine walifanya mahesabu na wakagundua. Ndio maana tulisema ya kwamba katika kusoma vitabu watakatifu wanagundua mengi. Kwa kuvisoma vitabu watakatifu hugundua mengi, kama vile Daniel aligundua siku za Yerusalemu kurudi kwa kusoma vitabu, kitabu cha nabii Yeremia na vingine. Miller naye aligundua huu mwaka wa Kristo kuhamishwa, kuhama kutoka patakatifu kwenda patakatifu sana ni kwa kuvisoma vitabu, kitabu cha Daniel. Sasa uelewa wake ukamwelekeza vibaya, akaelewa kwamba Kristo anataka kuja wapi? Duniani. Hapo ndipo mambo yalienda tofauti kidogo. Lakini sasa Mungu aliwafunulia vizuri, ikaonekana kwamba sio kuja duniani bali ni kuhama patakatifu kwenda patakatifu sana. Katika chumba cha patakatifu sana Kristo aliingia mwaka wa 1844. Humo alikuwa akifanya kazi ya hukumu ya upelelezi, na ndio kazi ambayo anaendelea kuifanya hadi sasa unapotazama video hii. Sasa katika chumba cha pili mnamo mwaka wa 1844, 1844, kwa sababu ni mwaka ambao Kristo alihama kutoka patakatifu kuingia patakatifu sana. Hapa nilisema ya kwamba kazi anayoifanya ni hukumu ya upelelezi, kwa sababu mle ndani mlikuwa mnapatikana katika hekalu la duniani, mlikuwa mnapatikana sanduku la agano na madhabahu ya kufukiza uvumba. Tunaona kazi ambayo Kristo anaifanya hapa ni hukumu ya upelelezi, na madhabahu ile ya kufukiza uvumba inaashiria maombi ya watakatifu. Sasa tusome kwanza kitabu cha Mhubiri, Mhubiri 12 verse ya 14. 12:14, Mhubiri anasema hivi: kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya. Kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya. Hapo ni katika hukumu ile ya upelelezi ambayo inaashiria sanduku la agano ambalo lilikuwa likipatikana katika patakatifu pa patakatifu. Timotheo ya kwanza 5:24, Inasema hivi: Timotheo ya kwanza 5:24 nasema hivi: dhambi za watu wengine zinaonekana wazi zikitangulia kwenda hukumu kwa hukumu. Dhambi za watu wengine zinaonekana wazi zikitangulia kwenda kwa hukumu. Ina maana kwamba watu wamoja dhambi zao zinatangulia. Kwa njia gani? Kila kitu unachokitenda kinaandikwa, kwa sababu kuna vitabu ya kumbukumbu. Kumbukumbu zako zinaorozeshwa. Unachokitenda kizuri kinaandikwa, kibaya kinaandikwa, hata yale ya mzao unayoyafanya, hata maneno unayoyaongea, hata dhamiri zako, hisia zako, mafikara yako, vyote vinaandikwa. Sasa chochote kikiwa jema au kikiwa kibaya kinaandikwa katika kitabu cha kumbukumbu, na vinapoandikwa, jina lako likitajwa, likifikiwa, matendo yako yanapimwa na vyote vilivyoandikwa vinapimwa, unahukumiwa mara moja hapo ukiwa hai. Lakini maandiko yanasema kwamba hukumu inaanzia kwa waliokufa. Sasa inaendelea kusema hivi, lakini wengine dhambi zao zinawafuata. Hapa ni kwa wale ambao wamekufa kabla jina lao halijafikiwa. Wanapokufa hukumu inawafuata mara moja, dhambi zao zinawafuata, lakini wengine dhambi zao zinawatangulia. Unaelewa hapo? Wafu zinawafuata na walio hai zinawatangulia. Vile vile Petro ya kwanza, kitabu cha Petro ya kwanza sura ile ya sura ya 4 verse ile ya 17 inasema hivi. Petro ya kwanza sura ya 4 verse ya 17. Kwa maana wakati umefika kwa hukumu kwanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu, mwisho wao wasiotii habari njema ya Mungu utakuwa nini? Hapo tunaona ya kwamba hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu. Sasa ikianzia kwa wale wanaoamini, itakuwaje kwa wale ambao wasioamini? Kama hukumu inaanza katika nyumba ya Mungu na inaanzia kwa waliokufa hadi kwa wazima, wewe je, unajiandaa vipi katika hukumu hiyo? Chunguza mwenendo na tabia ili upate kustahimili katika hukumu hiyo ya Mungu. Ufunuo 20 verse ya 12 inasema hivi. Verse ya 12 inasema, Ni kuona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya Mungu, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa kilicho cha uzima, na wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Sasa ndio vitabu ambavyo tulizungumza kwamba kitabu cha vitabu vya kumbukumbu na kitabu cha uzima. Unaposikia vitabu vikafunguliwa, yaani si kimoja, kila mmoja na kitabu chake ambacho kinaandikwa ndani kumbukumbu za matendo yake katika maisha. Uwe mtakatifu, uwe mpagani kama wanavyosema wengine, uwe wa imani gani, wa dini gani, kitabu chako kiko na matendo yako yanaandikwa, ikuwe mema au mabaya, yote yanaandikwa na yatapita hukumuni. Sasa ndiyo maana natubidi tuwe waangalifu sana katika tunayoyatenda na tunayoyazungumza, kwa sababu yote yanaorozeshwa. Tunaposoma Petro ya kwanza, kitabu cha Petro ya kwanza sura yake ya 4 na vesi ya 5 inasema hivi: wao watatoa hesabu kwake aliye tayari kuhukumu walio hai na waliokufa. Sawa? Hawa ni malaika ambao ni sisi ambao tutatoa hesabu kwake aliye tayari kuhukumu. Huyu ni kuhani mkuu ambaye ni Kristo mwenyewe, aliye tayari kuhukumu walio hai pamoja na wafu. Yaani wote huhukumiwa. Hii ni hukumu ya upelelezi, na hakuna muda ule wa kusimama mbele za Bwana na kusema mimi nahukumiwa kwa nini. Hakuna, inafanyika huko mbinguni. Inafanyika kabisa, na yeye ndiye aliye tayari kuwahukumu wote. Na Matendo ya Mitume inasema nini? 10, sura ya 10 verse ya 42. 10:42 inasema hivi, 42, akatuagiza tuhubiri watu na kushuhudu ya kuwa ndiye yeye aliyeamuriwa na Mungu au mwamuzi wa wahai na wafu. Sawa? Kristo ndiye aliyeamuriwa kuwa mwamuzi, kuwa mhukumu wa walio hai na wafu, wale ambao walishakufa. Yeye atahukumu wote. Sasa baada ya kufanya hukumu hiyo, nyuma ya yote ndipo tunaona sasa ile chetezo, kazi inaisha. Chetezo la kufukiza uvumba, hapo kazi itakuwa inafikia mwisho, kwa sababu katika hukumu ile ya upelelezi ambayo iko mpaka sasa, kila mtu iko na droit, iko na ile access, iko na access ya kumuomba Mungu kwa namna yake, kutubu makosa, kujutia dhambi na kusamehewa, kwa sababu bado chetezo linafanya kazi, yaani maombi yanapokelewa. Na maandiko yanasema maombi ya watakatifu ni kama manukato machoni pa Bwana. Sasa kila mtu ana uwezo wa kuomba, sio kuenda kwa mtu fulani na kupiga magoti eti niombee nilizini, niombee niliiba, niombee nilifikiri hivi. Hapana, ni kupiga magoti yako chumbani kwako na kumuomba yule anayeweza kusamehe, Kristo peke yake, kwa sababu bado yuko katika chumba cha patakatifu sana pa mbinguni, na anaendelesha kazi ya hukumu ya upelelezi huku akiwasamehe watu makosa yao kupitia damu yake ambayo aliingia nayo patakatifu sana. Sasa atakapokwisha, maombi haitapokelewa tena, itakuwa inatupiliwa. Sawa? Ndiposa Tunaona katika patakatifu sana, kuhani alikuwa akitoka, moshi unabaki unajaa chumba kile na hakuna msamaha tena. Na baada ya kutoka tu, wote ambao hawakutubu makosa yao vizuri walikuwa wanauawa, na wengine ambao walitubu waliungama vizuri walisamehewa. Wale ambao walidharau kuungama waliuawa. Na tunaona hili katika kitabu cha Ufunuo 15 verse ya 8. Verse ya 8 nasema hivi: hekalu likajazwa moshi uliotoka kwa utukufu wa Mungu na kwa uwezo wake, wala hakuna mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata itimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Baada ya Kristo kumaliza kazi yake ya kusamehe katika chumba cha pili patakatifu sana, Kristo ataangusha chetezo chini, yaani atatupilia mbali maombi yote na kutoka katika kile chumba, kwa sababu kitakuwa kinajaa moshi, na moshi ni kama uchafu, yaani unasumbua, unauzi. Unapokuwa katika chumba ambacho moshi unajaa ndani, itakubidi utoke, naye atatoka, na kwa kutoka kwake atasema hivi, Ufunuo 22 verse ya 11 inasema, yeye aliye mzalimu azidi kuwa mzalimu, na yeye na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Nachukua Biblia Neno, tusome hii Ufunuo 22 verse ya 11. 22:11 Ufunuo inasema, katika Biblia hii ya Kiswahili inaitwa Neno, atendaye mabaya na aendelee kutenda mabaya, aliye mchafu na aendelee kuwa mchafu, yeye atendaye haki na aendelee kutenda haki, na yeye aliye mtakatifu na aendelee kuwa mtakatifu. Hapo kazi inakoma, hakuna tena hukumu, hakuna tena upelelezi. Watu washahukumiwa, washapelelezwa na hukumu ishatoka. Na Yesu anasema mchafu azidi kuwa mchafu, mtenda haki azidi kutenda haki, na mtakatifu azidi kutakasika. Sasa hata ukiomba tena namna gani, hakuna msamaha hapo, kila kitu kinaisha, na mapigo saba yatapigwa, watu hawatajutia makosa yao. Maana maandiko yanasema kwamba kana kwamba hawataelewa, na watakaobahatika kuomba msamaha hawatasamehewa tena. Itakuwa ndio mwisho wa mambo yote. Sasa kipindi hicho tutajifunza katika somo ambalo linafuata la miaka 6,000 na kufungwa kwa mlango wa rehema. Ezekieli 3:27 inasema, lakini wakati ninaposemezana nawe nitafungua kinywa chako na utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, mwenye kusikia asikie, na mwenye kukataa akatae, kwani wao ni nyumba ya uasi. Ndugu mpendwa, ni onyo kwetu, onyo kwako, kwa sababu Bwana anasema ukitaka usikie, wala ukitaka ukatae, ila anayekataa ni nyumba ya uasi. Na kwa mwisho nikwambie ya kwamba unapokataa utajiunga pamoja na yule mbuzi wa Azazeli ambaye mwishowe ilimbidi kutupiliwa mbali. Ha? Katika Walawi 16 verse ya 10, Haruni alikuwa anapiga kura kwa mbuzi wawili, na mmoja alikuwa kwa ajili ya Bwana kwenda kulitakasa patakatifu sana, sehemu kule patakatifu, na mwingine alikuwa wa Azazeli wa kutupiliwa mbali, alibebeshwa dhambi zote. Sasa huyu tunampata katika Ufunuo 20 verse ya 10. Azazeli wa Agano Jipya tunampata katika Ufunuo sura ya 20 verse ya 10. Nayo nasema, na yule diabolo mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, pahali wanapokaa yule mnyama na yule nabii wa uongo, watateswa mchana na usiku hata milele. Kiswahili neno Biblia Takatifu inasema hivi, tofauti kidogo na Kiswahili hiki cha Kongo. Biblia Takatifu neno inasema, Ufunuo 20 verse ya 10, naye Ibilisi aliyewadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, waliokuwa wametupwa yule mnyama na yule nabii wa uongo, watateswa humo usiku na mchana hata milele. Na wewe je, unakubali kuendelea kudanganywa na wewe Ibilisi? Kwa sababu ni yeye aliyekuwadanganya na anaendelea kuwadanganya. Je, unakubali kuendelea kudanganywa naye? Ikiwa unakubali kuendelea kudanganywa naye, safari ni moja tu, utatupwa pamoja naye, kwa sababu huyu mnyama ni yule ambaye watu wanamtumikia kuabudu miungu na kuabudu Mungu ni Mungu jua. Vile vile nabii wa uongo ni yule ambaye watu wanamtumikia kufanya manabii ya uongo, kutabiri mambo ambayo yasiyofaa, na ni yule Protestanti aliyeanguka. Sawa. Kwa hiyo ombi ni kwamba na kusi mpendwa, chunguza maisha yako, angalia mahali ulipo. Je, unastahili kwenda pamoja na Kristo au unastahili kwenda pamoja na huyu diabolo Ibilisi siku ile ya mwisho, nyuma ya kufanya hukumu ya upelelezi, siku ya Yom Kippur ya Agano Jipya? Uamuzi ni wako. Hii ndio somo tuliyoandaa kwa siku ya leo. Nikukaribishe tena katika masomo yatakayofuata ambayo inasema miaka 6,000 na kufungwa kwa mlango wa rehema. Kwa hiyo nakushukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho, na Mungu akubariki. Basi na tuombe. Lihimidiwe jina lako mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi na bahari, chemchemi za maji na vyote vilivyomo. Tunakushukuru kwa yote ambayo unatutendea. Asante kwa masomo haya, tulianza pamoja nawe na tunamaliza pamoja nawe. Jina lako litukuzwe milele. Mtazamaji wangu umwezeshe Baba anapotazama video hii, imsaidie ajifunze mengi na imsaidie katika kiroho. Anapokuwa akijifunza, Roho Mtakatifu akuwe mwalimu mkuu, amuongoze na mtendee maajabu, amuoneshe njia ya kupitia, kwa sababu ulisema ya kwamba watakaoungana na Ibilisi watatupwa pamoja naye katika moto ule. Lakini tunaomba ya kwamba utuwezeshe tuungane na Kristo ili tupate kupaa pamoja naye. Utukuze milele. Masomo haya yabarikiwe na wewe leo, siku zote, na tufae katika maisha yetu, ili ujapo utukute tuko tayari. Katika jina la Yesu Kristo tunakuomba tukiamini ya kwamba unatusikia na utatenda. Kwa jina lako Yesu, amina.